Ambazo za Sara zilizowahi kufanyaga vizuri sana days back mpaka leo hii bado zinaendelea kufanya vizuri kabisa, na kwa sababu hiyo inakuwa inatupa pawa kubwa zaidi ya kwenda kuanza segment ya kwetu ya Duniani Kote, na kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida kwenye Duniani Kote, always tuko na ndugu yetu Mr. Shamba the Shamba. Brother, ni aje brother?
I say fresh kaka mkubwa.
Mambo ni aje?
Mambo yako vizuri, Mungu ni mwema sana sana sana, anatusaidia.
Ete. God ana bless, vijana wanasema.
God ana bless. Vijana wanapenda kusema.
Ete. Okay.
Yes.
Okay, sauti uliyoisikiliza ni ya ndugu yetu anaitwa Mr. Shamba the Shamba. Kazi yake kubwa yeye ni informer.
Yes.
Kishule shule ukitumia neno informer ueleweki.
Informer.
Kishule shule shuleni ile ulikuwa ukiitwa informer, watu wanaona huyu jamaa mpeleka taarifa. Yaani wale watu ambao walikuwa wana vibaraka, yes.
Kibaraka.
Maspy, maspy,
Maspai. Kibebeo.
wewe unaenda kusema fulani ana simu, fulani ana nini.
Yeah.
Kwa hiyo kishule shule ulikuwa ukiitwa informer, lazima umind kidogo kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na hawa mainformer.
Lazima umind kidogo.
Lakini wewe ni informer wetu mzuri bwana.
Mainformer. Yeah, of course.
Karibu mzee, Duniani Kote, duniani wanasemaje huko?
Duniani wana mambo mengi.
Okay.
Wana mambo mengi sana. Lakini msikilizaji unayetusikiliza, Duniani Kote imekuwa ni segment yenye hamasa kubwa kwa sababu inakuletea habari kadha wa kadha ambazo zinakuhabarisha, lakini pia zinakufundisha na kukuacha na kitu cha kujifunza zaidi ama kitu cha kuombea mahali popote pale unapokuwa unatusikiliza Tanzania na nje ya Tanzania. Na tupo na habari ya kwanza ambayo tungependa iweze kukufikia mahali popote pale ulipo unatusikiliza hivi sasa, na nikuletee habari tatu za kitaalam ambazo zimezungumzwa siku ya jana na wataalamu ambao wamebobea katika maeneo hayo.
Okay.
Na pointi ya kwanza kabisa ya kitaalam, Profesa Kinabo amesema kwamba ulaji wa matunda na mboga utapunguza madhara yatokanayo na kula chumvi nyingi. Hiyo ilikuwa ni kweli ya kwanza ambayo inatuweka kitaalam zaidi, hasa katika matumizi ya chumvi ya mezani ambayo tunakuwa tunaitumia.
Okay. Yeah.
Lakini pia tunaona kweli ya pili anasema Mtanzania mmoja kati ya wanne ndiyo anasoma lebo ya kifungashio kabla ya kutumia. Mtanzania mmoja kati ya wanne ndiye anayesoma lebo ya kifungashio kabla ya kutumia.
Kati ya wanne.
Kwa hiyo hii inawezekana ni
Hiyo bwana, hiyo kweli bwana.
yeah, inawezekana ni kitu ambacho of course ni muhimu sana watu wakifahamu. Kuna baadhi ya maelekezo unakuta yameandikwa kwenye zile lebo ambayo ni msingi sana kuyazingatia kabla ya kutumia bidhaa.
Okay. Kutumia bidhaa.
Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na tabia ya kupitia zile lebo ili kuweza kujua matumizi sahihi ya zile product ambazo tunakuwa tunanunua.
Ya hizo bidhaa. Okay. That's true. That's very true.
Na hiyo kweli imezungumzwa na mhadhiri wa lishe na chakula kutoka pale Chuo Kikuu cha Sokoine siku ya jana, Dr.
Okay.
Aquilina Mwanri ni aliyesema kwamba kulingana na tafiti chache ambazo amekuwa akizifanya miaka mingi zinaonyesha kwamba Watanzania kati ya wanne ni Mtanzania mmoja tu pekee anayesoma lebo ya kifungashio kabla ya kutumia bidhaa.
Kifungashio.
Yes. Lakini pia kweli ya tatu ambayo
Hapo kwenye kusoma lebo hapo umenikumbusha long time ago kidogo. Sasa sijui kwa gani kweli, sijui kwa gani uongo, like, but I don't know.
Yes.
Nakumbuka jamaa alienda akanunua dawa imeambiwa tikisa kabla haujanywa.
Kabla hujanywa, yeah, shake before use, shake before use.
Okay. Kwa hiyo akawa na yeye alinunua kwa ajili ya mtoto wake. Kwa hiyo sasa akajikuta amempa mtoto kabla hajatikisa dawa, umeona. Kwa hiyo wanasema possible solution iliyokuwa haraka haraka ibidi amtikise dogo mwenyewe.
Yes. Amtikize dogo ili iweze kuchanganyikana kule kule.
Kuchanganyikana ndani kwa ndani. Okay.
Yeah, of course hayo mambo yapo, tunayasoma kama kuhabarisha, lakini ni vitu ambavyo vinatokea na sometimes vinaacha madhara kwa sababu ya ukiukwaji wa maelekezo ambayo yanakuwa yameandikwa hasa kwenye madawa ambayo yalitakiwa kuleta.
Na sio madawa tu, lakini unajua tunanunua, kwa mfano tunanunua simu hizi straight tunawasha na nini, hatu menu book zile watu hawazicheki kabisa.
Yeah, tunanunua simu, tunawasha, lazima tujue properties. Hawazicheki zile, watu wao wakichukua wanatupa, matumizi sahihi ya chaja nini, vitu vya kitaalamu watu wanakuwa Hawavizingatii kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Profesa Rugajjo kama mtu muhimu kabisa wa mambo ya afya ametoa kweli ya tatu, anasema matumizi ya chumvi ya mezani yaliyokithiri au chumvi nyingi yamesababisha upungufu wa nguvu za kiume. Amesema hayo akawa anahamasisha watu zaidi kupima afya zao mara kwa mara kwa manufaa zaidi ya afya za kwao ziweze kuwa vizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hizo zilikuwa ni kweli tatu ambazo tungetamani uweze kuzipata ndugu msikilizaji, ili uweze kuchukua hatua sasa, kuanza kufanyia kazi na kuchukua hatua mara baada ya taarifa hizi.
Okay. Yeah.
Lakini habari ya pili ambayo tunakuletea kutoka katika duniani kote ya Morning Point ya Victory Radio Tanzania, live from Dar es Salaam, tunakuletea habari ya kijana Pascali aliyepatikana kule Kagera, aliyeonekana kufanya mauaji ya mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na kijana ambaye by the way alikuwa amemchukua kuishi nyumbani kwake. Yani ni mtu ambaye alikuwa ameoa lakini amemchukua Pascali kukaa kwake. Sasa Pascali baada ya kuwa amezoea kukaa pale, akawa sasa amefanya uhalifu wa amemuua shemeji yake fulani.
Ni kama amemuua shemeji yake fulani. Yeah, of course.
Na baada ya kumuua shemeji yake akawa amekimbia, akawa amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Yeah. Okay.
Lakini kwa taarifa ilivyopatikana jana, wanasema Pascali alikuwa amechukuliwa kwa sababu alionekana mtaani akiwa hana hili wala lile, alikuwa hana, alikuwa of course maisha yake yalikuwa sio mazuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo alichukuliwa kwa lengo la kusaidiwa sehemu ya kula na kulala.
Okay. Yeah. Kulala, yeah, of course.
Ya, kwa hiyo baada ya pale Pascali alifanya kitendo hicho na mara baada ya hapo akakimbia moja kwa moja. Lakini taarifa ambayo imeshangaza wengi na imekuwa ni ya, of course ni ya kuburudisha ila sio nzuri sana. Pascal amejificha kwa takriban siku 9 na mara baada ya hapo ameibuka mwenyewe baada ya kuumizwa na njaa.
Mwenyewe, yeah, of course.
Kwa hiyo hapo tunaona kabisa kwamba swala la njaa halijawahi kuwaga zuri.
Yeah, of course. Halijawahi kuwaga zuri. Okay, ni kweli kabisa.
Unaona? Ya, hiyo haijawahi kuwa nzuri, lakini pia hii inatufundisha kabisa kwamba tuweze kuwa tunaishi vizuri pale ambapo tumeonyeshwa watu wakituonyesha kutujali, tuweze kukaa nao vizuri kabisa kwa manufaa ya kwetu wenyewe, lakini pia kwa ajili ya kukidhi yale ambayo tunatakiwa kuyafanya katika maisha yetu.
Exactly. By the way, mi nafikiri vile vile tuangalie wakina nani wa kuwasaidia.
Yeah.
Unajua ulimwengu umekuwa sio ulimwengu salama zaidi kwa sababu nilikuwa naongea na mtu mmoja jana nikamwambia kuna kipindi mi nashindwa hata kuwaamini watu, ujue.
Yes.
Kwa sababu wakati mwingine a person ambaye una put his trust on, mtu ambaye unamwamini, wakati mwingine ndio mtu ambaye anakuja kukuumiza zaidi kabisa, umeona?
Yes. Anakuja kukuumiza zaidi. Na hiyo ina truth ndani yake. Wale watu wa karibu zaidi ndo wanakuwa, kwa sababu ndo wanakuwa wanakufahamu zaidi.
Of course. Yeah.
Yeah. Nilikuwa nasoma kitu kimoja ambacho uliwahi kukiandika ukasema watu wanatumia kukujua kwa ajili ya kukuua.
Yeah. Kwa ajili ya kukuua. Yeah. Sasa ukitazama vizuri huyo dogo alipewa tu msaada.
Yeah.
Kwamba bwana huna chakula, huna pa kulala, so mimi ngoja nikuhifadhi, nikupe hifadhi.
Yeah. Yeah.
Sasa fikiria wema wote ambao jamaa ameufanya kwa ajili ya kwake, leo hii haya ndo malipo ya kwake.
Kwa ajili ya kwake. Malipo ya kwake.
Kwa hiyo tunakuwa tunaungana na Waswahili wanasema mfadhili mbuzi, lakini wanadamu wana mauzi. Lakini tusichoke kutenda mema jamani.
Yeah.
Biblia inatuambia tusichoke kutenda mema, tusichoke kutenda mema pale Mungu anapokupa nafasi. Lakini Biblia hiyo hiyo inatuambia kwamba tusijaribu kila roho. Si kila mtu atakuwa anahitaji msaada wa kwako.
Kila roho. Ndio.
Si kila mtu ambaye atakuwa anahitaji upendo wa kwako.
Anastahili kupewa.
Yani si kila mtu anastahili. Ukishakuwa mtu wa huruma huruma, sometimes ndo unaingia kwenye gharama kama hizo. Kwa hiyo ni kweli Biblia inatuambia tusichoke kutenda mema, lakini Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yetu anao uwezo wa kutudirect.
Gharama kama hizo. Yes.
Hapa tenda mema, hapa usitende mema. Na ndio maana tukifuatilia maisha ya Paulo, kuna mahali alikuwa anataka kwenda kuhubiri watu wamjue Yesu, lakini maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu alimkataza, usiende pale, usiende pale.
Yes. Yes.
Ndivyo ilivyo hata katika normal life. Kuna kipindi you wish kumsaidia mtu fulani, lakini ndani unasikia katazo kwamba hii ngoma usiguse, ni ya moto.
Normal life.
Umeona?
Mara baada ya taarifa ya muhimu kabisa ya kwake Pascali, kijana ambaye of course ameacha fundisho kubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Tuangalie sasa habari kutoka kwa mtumishi wa Mungu na mwimbaji ndugu yetu Paulo Clement Mwakanyamale
Yeah.
juu ya tukio lake na semina ambayo tumeona akiipush, akiitangaza tangu siku ya juzi.
Yeah.
Tumeona akiposti posti kwa ile dhimu ya Spirit and Truth Encounter, na tumeona akiiwekea nguvu zaidi na akiwaalika baadhi ya washiriki.
Okay. Yeah. Yeah.
Tumeona akimkaribisha Zoravo, tumeona Zoravo akiahidi kuwepo, tumeona pia Next Chapter wakionekana kuwepo kwenye matangazo, na mara baada ya kuonekana tumeona theme kubwa ya tangazo hili ilikuwa ni kuinvite hasa wenyeji na wakazi wa Dar es Salaam na maeneo jirani kuweza kufika katika semina hii kubwa kabisa.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye upo maeneo jirani.
Yeah.
Semina hii itakuwa ikifanyikia Victoria Petrol Station Makumbusho kuanzia mida ya saa 10 mpaka saa 2 usiku.
Yeah, of course.
Semina hii inaanza leo tarehe 22 mpaka siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa pili 2023. Unaweza ukafika ukiwa maeneo jirani na haya ili uweze kushirikiana pamoja na mtumishi wa Mungu Paul Clement Mwakanyamale.
Of course, of course amefanya kitu kikubwa na kizuri.
Yeah.
Yeah. Last time interview ambayo nilifanya na Paul alinieleza hiki kitu kwamba kutakuwa kuna uwezekano yeye kuwa na fellowship.
Kuwa na fellowship.
So I don't know if ndo beginning imeanza in term of seminar, lakini ni kitu kizuri.
Yeah. Yes.
Ukimsikiliza Paul, mimi Paul nimefanya naye interview kama 3 na 5 hivi.
Yes.
Ukimsikiliza Paul hata kwa namna anavyoongea, kwa jinsi ambavyo anaweka vitu vyake, unaona kabisa this is more than singer, huyu ni zaidi ya mwimbaji.
Yes. Ni zaidi ya mwimbaji.
Yani unaona iko kitu sio cha kukitafuta, unakiona anazungumza.
Yes.
Tulikuwa tunazungumza naye akawa anazungumza habari ya fame na greatness, ukuu na umaarufu.
Yes. Umaarufu.
Alitoa tofauti ambayo ile clip ili trend sana.
Nilipata nafasi ya kusikiliza moja kati ya tofauti ambayo aliweka bayana ya ukuu na umaarufu. Anasema umaarufu unaweza ukatokea saa yoyote popote.
Saa yoyote.
Anasema unaweza ukavua nguo ukaingia mjini ukawa maarufu, lakini ukuu unatengenezwa kwenye misingi, strategies, mchakato.
Of course. Yeah, of course. Yeah.
Maanake lazima mtu akubali kupitia kila aina ya changamoto ili aweze kufikia ukuu.
Changamoto.
Na kimsingi ya jana wakati tunapiga nyimbo yake ya Mema kwenye zile tano kali za asubuhi, kuna watu waliibuka kutaka kufahamu zaidi maisha yake nini.
Asubuhi, yeah.
Baadaye tukawa tumewambia one day
Tutakuwa na nafasi ya kuwa na Paul,
tutakuwa na nafasi ya kumsikiliza.
lakini nimependa kitu kimoja kizuri kutoka kwake Paul.
Yes.
Semina hii ambayo anakwenda kuifanya imekuwa nzuri, itakuwa na hamasa kubwa kwa sababu baba yake wa kiroho, spiritual mentor kwake, mchungaji wake, Pastor Carlos Kirimbai atakuwepo pia, lakini tumeona my lovely brother Pastor Sam Gripa naye atakuwepo.
Yes. Mchungaji wake Carlos Kilimbai. Naye atakuwepo.
Yeah, kwa hiyo itakuwa sio semina ya kukosa, lakini vivyo nimemwona It's a boy Zoravo next chapter, next chapter hawa next chapter ni next chapter.
Zoravo. Chapter. Chapter.
Yeah.
Yes.
Ndugu zetu hawa walio wengi hapa nafikiri ni wale ambao waga wanamfanyiaga back vocal na wengine ni of course kuna Jonas hapa.
Yeah, namuona Josh Cleopa, namuona MD wake Jonas, namuona ya.
Yeah. Alafu na mimi nilichukulia kaka tukio kanaweza kaka tukio kwa kawaida kawaida, ila ni tukio kubwa sana.
Ni tukio kubwa.
Nimeona hapa maandalizi ya kwake namna ilivyo. Yeah. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila laheri bwana Paul Clement na timu nzima, God bless you so much.
Yeah. Of course itakuwa ni kitu kikubwa zaidi, na sisi tuna wish waweze kufanya poa kabisa, na ni maombi yetu kabisa waweze kufanikisha tukio hilo mpaka ifikapo ile tarehe.
Of course. Jambo liwe kubwa zaidi. Na tumkaribishe vile vile msikilizaji wa Victory Road popote pale alipo. Make sure you get time unafika pale Victoria, ni makumbusho barabarani kabisa pale. Mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi.
Yes. Mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi.
Sasa Josh, mimi bwana leo mimi naomba duniani kote tuishie hapa.
Naam.
Tuishie hapa.
Ni kuache na koti ya siku ambayo imebamba nafasi kwa siku ya leo ambayo ndio ilikuwa ya mwisho kabisa kutoka kwake.
Okay.
Leo tulikuwa na koti nyingi, lakini koti ambayo imeibuka katika duniani kote ni Ya kwake mhamasishaji ambaye kwa sasa of course anafanya vizuri kabisa, kutoka kwake John Nanauka.
Yeah.
Yeye amesema kuna baadhi ya maamuzi ukishayafanya yanakuongezea thamani kwa baadhi ya watu. Siku ukirubuniwa ukageuka nyuma ukarudi ulikotoka, inafanya wakudharau maisha yao yote.
Wakudharau zaidi. Exactly.
Jua unachokitaka, kichague na kisimamie.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni quote yetu ya siku kabisa ambayo imeibuka katika duniani kote. Asante sana kwa kutuchagua Victory Radio Tanzania katika duniani kote. Ulikuwa na mimi Mr. Shamba the Shamba. Karibu mpaka wakati mwingine tena.
Okay. God bless you so much.